Lakini alikuwa bado anateswa na ukoma kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuondoa ugonjwa huo ndani ya Naaman.
Take this in mind, according to Jews, if a person is persecuted by leprosy, is separated in the congregation.
Iweke hili katika ufahamu wako. Kutokana na sheria ya Wayahudi, mtu anayeteswa na ukoma huwa anatengwa kutoka katika makutano.
So he cannot gather in any kind of symposium just because he is affected by leprosy.
Kwa hiyo hawezi kukusanyika pamoja na watu wengine kwa sababu anateswa na ukoma.
So you can see how a person can walk in loneliness just because of the disease of leprosy.
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mtu anaweza akatembea katika maisha ya upweke kwa sababu anateswa na ugonjwa wa ukoma.
Because he cannot mix with other people.
Kwa sababu hawezi kuchanganyika na watu wengine.
Because according to the law of a Jew,
Kwa sababu kutokana na sheria za Wayahudi,
the Jewish law cannot allow him to be mixed with any congregation.
sheria ya Wayahudi hairuhusu huyo mtu achanganyane na makutano mengine.
So it is not happy, and that is not pleasant, and it is not, a person cannot be happy if he is separated or segregated, not to mix with other people.
Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na furaha kama ametengwa na watu, asiruhusiwe kabisa kuchanganyika na watu.
So every time a person is moving and walking in sadness.
Kwa hiyo muda wote mtu huyo anatembea katika mazingira ya huzuni.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I would like to tell you, if you are moving in a certain journey,
Lakini nitapenda kukwambia, kama unatembea katika safari fulani,
then it does not mean that you want to reach in the end of the journey.
haimaanishi kwamba hautafika mwisho wa safari ile.
So if you are walking in the journey of a certain disease,
Kwa hiyo kama unatembea katika safari ya ugonjwa fulani, hallelujah, itafika muda
hallelujah, it will reach a time whereby Jesus will decide to remove that kind of disease.
ambao Yesu ataamua kuondoa aina hiyo ya ugonjwa,
And he will say that enough is enough.
na atasema sasa inatosha.
Why?
Kwa nini?
He has such authority to remove blindness, to remove leprosy, to those people who are persecuted by the leprosy,
Ana hiyo mamlaka kutoa upofu, kutoa ukoma kwa watu wote wanaoteswa na ukoma,
to remove even the tumor
kuondoa hata uvimbe
which is located in any place,
ambao umewekwa eneo lolote,
to remove any kind of confusion. A person is going to be a mad person because of confusion in mind.
kuondoa hali yoyote ya kuchanganyikiwa. Mtu anaweza akawa kichaa kwa sababu amechanganyikiwa katika ufahamu wake.
So the madness can be removed by Jesus because he has the authority of removing madness.
Kwa hiyo ule ukichaa unaweza kuondolewa kwa sababu Yesu ana mamlaka ya kuondoa ukichaa huo.
Even he can just remove the cripple and move those people who are crippled. They can just be healed because he has the authority to heal even the cripples.
Anaweza akaondoa pia hata ulemavu kwa watu wote wanaoteswa na ulemavu kwa sababu ana mamlaka hiyo ya kuondoa ulemavu.
When you go to the doctors, they cannot bring illness to those people who are cripples.
Unapokwenda kwa madaktari hawezi kuleta uponyaji kwa watu wote ambao ni walemavu.
But Jesus, he has power to remove all cripples, the disease of cripples.
Lakini Yesu ana nguvu yote ya kuondoa ulemavu kwa watu wote wanaoteswa na ulemavu.
Another point, Jesus has the authority to feed the hungry.
Pointi yangu nyingine, Yesu ana mamlaka ya kuwalisha wenye njaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you are hungry,
Kama una njaa,
sometimes it is not only hungry or just a normal hungry. Sometimes you can be hungry of something apart from food.
wakati mwingine inaweza siwe njaa ya kawaida, ila inaweza ikawa ni njaa mbali na chakula pia.
So he can remove any kind of hungry.
Kwa hiyo anaweza kaondoa kila aina ya njaa.
Matthew chapter 14, 13 to 21.
Tutakwenda kuona katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 21.
When Jesus heard what had happened, he withdrew by boat privately to a solitary place. Hearing of his, the crowds followed him on foot from the towns.
Na Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo na watu faraghani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao.
When Jesus landed and saw a large crowd, He had compassion on them and healed their sick.
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa yao.
As evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place and it's already getting late. Send the crowds away so they can go to the village and buy themselves some food."
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula.
Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat."
Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula.
"We have here only 5 loaves of bread and 2 fish," they answered.
Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
"Bring them here to me," he said. And he directed the people to sit down on the grass, taking the 5 loaves and 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks and broke the loaves. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people.
Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wake wakawapa makutano.
They all picked up the 12 basketful of broken pieces that were left over. The number of those who ate was about 5,000 men, besides women and children.
Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
So you can see the food is coming miraculously.
Kwa unaweza kuona chakula kimekuja kwa miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because those people, when they were gathering, hearing Jesus,
Kwa sababu watu wote waliokuwa wamekusanyika kumsikiliza Yesu,
it reached a time, the time was moving to evening time.
ulifika muda ambao muda ulikuwa umeenda sana, ikiwa jioni
And the night was approaching to come.
na usiku ulikuwa unakaribia kuja.
So they decided to request Jesus to allow these people, because they are going very far away from the place where they were gathering.
Kwa hiyo waliamua kumwomba Yesu awaruhusu watu wapate kuondoka, maana wengi wanatoka mbali kutoka pale walipokuwa wamekutanika.
So from the time you see the end, Jesus says he sees the beginning.
Kwa kutoka katika ule muda ambao umeweza kuona, Yesu anaona mwanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The end becomes the beginning of Jesus.
Kwa hiyo mwisho wako unakuja kuwa mwanzo kwa Yesu.
When you are thinking you have reached it to end, Jesus has come to the beginning.
Kwa hiyo unapoona kuwa umefika mwisho, Yesu anakuja kuwa mwanzo kwako.
They confused because they saw that people will be moving and going at home hungry, because the time is not enough for them to prepare food.
Kwa hiyo walichanganyikiwa kwa sababu waliona muda unaenda na watu wataondoka wakiwa na njaa.
Then
Maana muda ulikuwa ni mchache wa kuwaandalia chakula wao waweze kupata.
he told them,
Akawaambia,
just be happy because there is something which is going to be done.
uwe na furaha kutokana na kitu kinachokwenda kufanyika.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are going to, all of you,
Mtena nyie wote,
even those people who are hungry.
watu wote, hata wote walio na njaa,
I know all of you, you are very hungry, but you are going to get food.
najua wote mnasikia njaa, lakini mtakwenda kupata chakula.
Then they asked him, how can we be out of it hungry and be while we have only 5 loaves of bread or breads?
Wakauliza, ni namna gani ambayo tunaweza tukawa mbali na njaa hii wakati tuna mikate mitano tu
And we only have 2 fish.
na tuna samaki wawili tu,
These 2 fish and 5 loaves of bread cannot make us to be fed.
na hawa samaki wawili pamoja na ile mikate mitano hawezi kutufanya sisi tuwe mbali na
Because there is only authority of changing food and making things tremendous As he did in the Cana of Galilee.
Kwa sababu kuna ile mamlaka ya kubadilisha chakula kama ilivyofanya katika ile harusi ya Kana.
Hallelujah.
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 In the wedding ceremony,
Katika ile sherehe harusi,
he changed the water to wine.
alibadilisha maji kuwa divai.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it is very easy for him to change, to bring changes.
Kwa hiyo ni rahisi sana kwake kuleta badiliko.
He said, bring those five loaves of bread.
Alisema, sasa leta hawa samaki wawili pamoja na mikate mitano.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then he took them.
Alivichukua,
He decided to request the Father from heaven
aliamua kumwomba Mungu aliye mbinguni
to bless the five loaves of bread
kubariki ile mikate mitano na samaki wawili.
and two fish. Eventually, he gave them to eat.
Ghafla aliwapa wale.
When they started to eat, they started to wonder how that fish does not finish anymore.
Walipoanza kula, walianza kushangaa namna gani zile samaki haziishi kabisa.
And they start to wonder how those five loaves of bread do not finish anymore.
Na wakaanza kushangaa ilikuwa mikate mitano lakini haishi kabisa.
So every person was fed.
Kila mtu alishiba.
Hallelujah.
Hallelujah.
And not anyone who was hungry.
Na hakuna yeyote aliyekuwa anasikia njaa.
Even the 12 baskets which were leftovers remained.
Hata vikapu 12 ambavyo vilibaki.
5,000 men out of women and children were fed.
Unaweza kuona wanaume 5,000 mbali na wanawake na watoto walishibishwa.
So in other words, we say he has the power to change something a man cannot change anymore.
Kwa maneno mengine nasema kuna nguvu ya kubadilisha kitu ambacho mwanadamu hawezi kubadilisha kabisa.
And the one who has that authority is only Jesus.
Na yule mwenye hiyo mamlaka ni Yesu tu.
If you are hungry, you need to call Jesus.
Kama una njaa unatakiwa kumwita Yesu.
If you are deprived of money, you need to call Jesus.
Kama una uhitaji na fedha unatakiwa kumwita Yesu.
You need to call Jesus who can bring you money.
Unatakiwa kumwita Yesu ili aweze kukupa fedha.
If you are coming short of money, you need to call Jesus who has authority to bring you money.
Kama umepungukiwa na fedha, unatakiwa kumwita Yesu ambaye ana mamlaka ya kukupa wewe fedha.
Another point which is very important as well when I'm going to finish.
Pointi yangu nyingine ambayo ni ya muhimu sana wanapokwenda kuhitimisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus has the authority to raise from death.
Yesu ana mamlaka ya kufufua kutoka katika mauti.
Jesus
Yesu
raised the son of a widow. When you read the Bible in Luke chapter 7, 12 up to 15.
Unaposoma Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 15.
The Bible says, Jesus raised the son of that widow
Biblia inasema Yesu alimfufua yule kijana wa mjane
who was weeping, The widow was weeping and she was crying
ambaye alikufa. Yule kijana alikuwa analia,
that my son has died.
kwamba kijana wangu amekufa.
Jesus decided to raise that son from death.
Yesu aliamua kumfufua yule kijana kutoka katika kifo.
And also we're going to read in John chapter 11, 33 up to 35.
Na pia tutakwenda kusoma Yohana, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 33 mpaka 35.
When you read it, John chapter 11, 33 up to 35, you are going to see the story about how Lazarus was raised from death.
Unaposoma hiyo Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 33 mpaka 35, utakwenda kuona historia ya namna gani ambavyo Lazaro alifufuliwa.
Jesus raised Lazarus from death.
Yesu alimfufua Lazaro kutoka katika mauti.
There's no any person who can raise someone from death apart from Jesus.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kumfufua mtu kutoka katika kifo mbali na Yesu.
One day, that person is going to be raised from death.
Siku moja mtu yule atakwenda kufufuliwa kutoka katika kifo.
Which is making him or her to be raised
Kitu gani kimemfanya mtu huyo apate kufufuliwa?
is the authority of Jesus.
Ni mamlaka ya Yesu.
Jesus has authority to raise people.
From death.
Yesu ana mamlaka ya kuwafufua watu kutoka katika kifo.
There's no any person who has the authority to raise people from death
Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kufufua mtu kutoka katika kifo mbali na Yesu.
apart from Jesus. Jesus only.
Yesu peke yake.
Only Jesus.
Yesu tu.